Njia we, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia, pisha njia, pisha we. Tupishe, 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 tupishe we. Gari kubwa, gari kubwa.
Leo tumesema tuje hapa kwenye chuo au vyuo hivi vya elimu amali vinakuwa na ufundi stadi, tunavita VETA. Lengo letu la kuja Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kwanza kuona maendeleo ya ujenzi wa chuo. Ni kweli mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutambua jukumu lake la msingi la kuwaletea maendeleo wananchi wakiwemo wa wilaya ya Uvinza, akasema hapana, hili eneo mnakumbuka historia yake nyote hapa, ilikuwa ni eneo la wakimbizi. Uongo uongo? Ndio. Mwenyekiti akaamua kuleta chuo cha elimu amali na ufundi stadi ndani ya wilaya ya Uvinza, ambapo hapa amewekeza zaidi ya bilioni 2. Lakini lengo lake kubwa ni nini? Ana malengo makubwa mawili. La kwanza, Tanzania tu wakati tunapata uhuru maadui wetu walikuwa ni watatu: ujinga, maradhi na njaa. Lakini akajua nikileta hapa chuo hiki ataweza kupambana na adui ujinga. Akiweza kupambana na adui ujinga, maana yake utaweza kupambana na adui njaa, kwa sababu ujinga utaondoka, utaweza kupata elimu ya ufundi stadi, utaweza kujikimu wewe mwenyewe, badala yake njaa nayo itaweza kuondoka. Sababu ya pili ya Rais Samia kuleta chuo hiki hapa, kuwawezesha vijana wa Kitanzania waweze kupata elimu ya ufundi stadi ili waweze kujiajiri katika mlingoti huo. Lakini ajira hizi zinapatikanaje? Miongoni mwao ni kuhakikisha tunapata elimu stadi kutoka VETA ili tuweze kujiajiri.
Sisi na mama mlezi wa wana.